Mkoa kwa mkoa na JPM.
Karibu katika chuo cha TTC Korogwe, chuo cha ualimu, na hapa ni maktaba ya chuo cha TTC. Mabibi na mabwana, angalia vile Magufuli amegonga vitu vya namna hii. Wenye roho za husuda, chuki binafsi, wenye utapiamuro tu wa kutoona haya maendeleo ndio waendelee kucomplain. Na hapa ni outside na kupeleka inside. Lakini kabla ya hapo nikuonyeshe chuma kilimwagiza nani aje kuweka jiwe la msingi. Jiwe la msingi la ujenzi wa maktaba ya chuo cha ualimu Korogwe limewekwa na nani? Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kakita jiwe halafu kitu kikainuka hapa. Mambo ya JPM mitano tena. Mambo ya Magufuli hayana mjadala, kapiga kitu. Angalia marumaru iliyoko Korogwe hapa TTC, marumaru yenyewe kabisa, unaona hii yenyewe kabisa. Cheki sasa, huku ndiko ambako ziko ofisi mbalimbali, ofisi mbalimbali. Hapa unaona pameandikwa nini? Digital library. Digital library. Ukisikia digital library ni tofauti na mambo ya mavitabu. Hapa ni digital, vitu viko kwenye makompyuta. Hapa ni mambo ya digital. Angalia kitu. Wewe Magufuli, wewe Magufuli. Yaani Magufuli umepiga vitu. Can you imagine TTC makompyuta yalivyocharazwa utafikiri kiwanda cha kompyuta Tanzania. Ukiona vitu vilivyomwagwa, cheki namna hii, cheki namna hii, cheki. Mwandishi tembea na mimi nitakucharaza, nitaweza kukurukia mimi mwandishi, umesikia, usimchezee. Tembea na mimi. Gari ya makompyuta yalivyocharazwa. Hamjambo jamani? Very good, very good. Kumbe hata makaratasi hazijatolewa. Hebu tizama mambo ya JPM, hata makaratasi, yani wanafunzi wanakuja kwa mara ya kwanza ndio vidole vinaanza kugusa namna hii, namna hii. Alafu mtu anasema, oh, hawajali walimu, hawajali walimu. Walimu wamegongewa milioni 600 na zaidi hapa. Imeshushwa namna hii. Cheki mikompyuta, cheki mikompyuta, cheki mikompyuta, cheki mideli, cheki mideli, black deli, black deli za walimu hapa Korogwe. Alafu mjinga mmoja naweza kumbabua mtu mimi sasa kuja. Mabibi na mabwana, sasa niko eneo linaitwa Korogwe. Unakujua Korogwe? JPM kashusha milioni 516 kuhakikisha kituo cha afya kinakamilika hapa sasa hivi. Hili jengo unaona wodi ya wazazi, mama na mtoto wanapata huduma. JPM kashusha mzigo hapa, kazi zinaendelea. Kuja huku. Unaona hiki chumba, hii ni maabara. Hapa ndipo watu wanakuja kupima kujua kwenye damu yao kuna UTI, kuna nini nini. Hapa maabara. Ili jengo la mionzi. Tembea haraka mwandishi, usinivuruge. Jengo la mionzi, unaona hapa ndio unakuja na unagongwa mionzi kuangalia vitu. Tazama pale, ujenzi bado unaendelea. Hili jengo ni kwa ajili ya kulaza wagonjwa, linamalizika hapa kidogo, watu tuko nalala. Ona pale, kuja hapa mwandishi. Unaona hapa jengo la upasuaji liko hapa hapa Korogwe. Angalia vitu vilivyo. Mimi sipendi porojo, ndio maana unaona na kuonyesha sitaki porojo, mbwembwe mbwembwe sitaki mimi. Kuja. Zamani ilikuwa unaenda hospitalini unakuta misongamano ya watu, misongamano. Sasa hivi hospitali zinasubiri wagonjwa. Kuja. Hiki ni kituo tu cha afya. Hii ni mashine au mtambo kwa ajili ya kuchomea taka. Milioni 30 zimeyoyoma hapa kwa ajili ya kuhakikisha taka zote zinazozalishika hapa hospitalini zinababuliwa hapa, zinaunguzwa, zinachomwa. Very good. Kazi za nani?
JPM.
Very good. I love you all. Thank you. Lakini mimi ni mtu mzima sana, hamniwezi.